Takriban nyumba 590 katika kata ya Vingunguti zinatarajiwa kunufaika na mradi wa ujenzi wa mitaro na mifereji ya maji taka, ambapo nyumba hizo ambazo zinatumia vyoo vya mashimo sasa vitaunganishwa katika mfumo huo unaosafirisha maji taka kuelekea katika eneo moja maalum. Hamisi Suleiman anaripoti zaidi kutoka Vingunguti.
Sana watu kwa sababu ya vyoo, kwa sababu zamani ilikuwepo choo mtu unaweza ukaita gari uanze kukupa, lakini kwa sasa hivi ile hata kama utalipia, lakini utaondoka moja kwa moja, ni manufaa kwa wakazi wa Kombo.
Baadhi ya wananchi wakizungumza na Channel 10 wamepongeza mradi huo ambao utasaidia pia kuondoa changamoto ya kuibuka mara kwa mara kwa magonjwa ikiwemo ya kipindupindu.
Mradi huu unavyoona utakuwa mzuri sana, utatunufaisha kwa ajili maji taka atakuwa anaenda maji ya barabarani yatakuwa imepungua, umwagaji wa maji itakuwa naona kutakuwa na unafuu wake fulani kidogo. Sasa sijajua wakati itavojaa mavyoo na kujaa kwenye maji taka, maanake nasikia kuna sehemu nyingine maji haya yanaleta tabu, yakijaa yanavubuka juu, yanakuwa yanaelea mitaani kunanuka. Sasa sijajua na hapa itakuwa hivyo hivyo au utaendelea vizuri.
Huu ni Benki ya Dunia ambapo fedha hizi ameziomba Mheshimiwa Rais na takribani bilioni 1 na milioni 500 mradi huu utakamilika, lakini wanufaikaji ni nyumba zisizopungua takribani 590. Na hapa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaandika historia nyingine, ni kwamba katika miji yetu hii ya Vingunguti ni squatters area. Maana yake tuna changamoto kubwa sana magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu, na yote inasababisha kwamba mvua zikinyesha wananchi wanatiririsha maji taka. Kwa hiyo ujio wa mradi huu maana yake utasaidia kabisa kwamba maji taka hayatatiririshwa tena, kwa sababu tayari kuna mfumo huu wa kupeleka maji kupeleka maeneo ya Spenko. Kwa hiyo
Aidha, katika kukabiliana na uharibifu wa barabara, diwani wa kata hiyo ambaye pia ni meya wa jiji la Dar es Salaam Omari Kumbilamoto amesema ujenzi wa barabara kiwango cha zege unaendelea katika mtaa wa Kichangachui.
Barabara hii kabla tujaweka zege ilikuwa na changamoto, maiti ikitaka labda kuletwa maeneo haya Kichangachui huku Vingunguti mtaa wa Majengo, ina maana gari inabidi isimame juu, kwa hiyo watu wanabidi wabebe, lakini gari haziwezi kupita, lakini vile vile bodaboda ilikuwa ni shida. Kwa hiyo tupopeleka hayo mbili kwa Mheshimiwa Rais akatupatia kama jiji la Dar es Salaam, akaidhinisha takriban milioni 82 kwa ajili ya ujenzi huu. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Kata yetu ya Vingunguti na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla tuna miradi mingi sana ya maendeleo ambapo fedha zote leo ametuletea.
Wakati wa mvua eneo lilikuwa baya sana, linasumbua hata kupita kwa gari, kwa sababu hii barabara inasaidia kama kwa mfano kukiwepo na foleni huku magari yote yalikuwa yanapita huku kwetu. Kwa hiyo eneo hili lilikuwa limeharibika sana, lakini tunashukuru mama kwa kutuona.
Fika wakati kipindi cha mvua pale katikati inakuwa kama kisiwani, watu wa huku na huko hawakutani. Kwa kweli Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wa serikali wamefanya kazi nzuri, na sisi kama chama tunajivunia kuwa na viongozi wa namna hii ambao wanawasikiliza wananchi na wanaweza kutatua changamoto zao.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na mtazamaji.